Anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Tulishia kwenye nambari ya 3 kama nitakuwa sijasahau. Tulishia kwenye hadiyu tatawu'i, ndio tulishia hapo. Insha Allah leo tukamilishe kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo pia tutaingia kwenye waktu dhabhi alhadi, wakati wa kuchinja vichinjwa vya hija. Lakini tutaingia makanu dhabhi, sehemu ambayo ni sahihi ya kuchinja vichinjwa hivyo. Tuanze kama kawaida yetu kusoma, alafu baadaye ndo tuingie kwenye sharha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadiyu tatawwu'i wa huwa mustahabbun likulli hajin wa likulli mu'tamir iqtida'an bin nabiy sallallahu alayhi wasallam, faqad ahda mi'ata badana fi hajjati alwada' wa yustahabbu al-aklu minhu لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر من كل جزور ببضعة وأكل منها وشرب مرقها من مرقها سواء. والبضعة القطعة من اللحم، ويجوز لغير المحرم أن يبعث إلى مكة لتذبح بها تقربا إلى الله تعالى، ولا يحرم عليه شيء مما يحرم على المحرم. رابعا هدي النذر، وهو ما ينذره الحاج تقربا إلى الله عند البيت الحرام، ويجب الوفاء بهذا النذر لقوله تعالى: ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم. الآية. ولا يجوز الأكل من هذا الهدي. وقت ذبح الهدي. هدي التمتع والقران يبدأ وقته من بعد صلاة العيد يوم النحر إلى آخر أيام التشريق. أما ذبح فدية الأذى واللبس فحين فعله، وكذلك الفدية الواجبة لترك واجب. وأما دم الإحصار فعند وجود سببه، وهو شاة أو سبع بدنة أو سبع بقرة، لقوله تعالى: Fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Makanu dhabhi hadi at-tamattu'i wal-qirani as-sunnatu an yadhbahahu bimina wa in dhabahahu fi ayi juz'in min ajza'i al-haram jaza, wa kadhalika fidyatu tarki al-wajibi wa fi'lu al-mahdhuri fala tudhbahu illa fi al-haram ada. Wal mustahabbu an yasuma thalathata ayami fi al-hajj wa sab'atan idha raja'a ila ahlihi, liqawlihi ta'ala fa idha amintum faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hadi faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajj wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila. Al-aya. Tuanze kwanza hapo. Tulikuwa tukizungumzia aina za hadi, vichinjwa ambavyo vinatakiwa kuchinjwa kwenye maeneo ya hija au kuchinjwa na wale waliohiji kwa kulingana na aina ya hija yenyewe. Lakini kuna hadiyu ambazo zinatolewa kwa sababu mtu amefanya dhambi au ameacha wajibu katika wajibati alhajj. Tulikuwa tunasoma aina za hadi. Tukaona ya kwanza ni hadi utamattu wal qiran, ni kichinjwa ambacho kinachinjwa kwa sababu mtu amehiji hija tamattu'i na hija ya qiran, hija ya kuanza umra alafu baadaye umalizie hija, au hija ambayo unaanza na hija yenyewe alafu baadaye unamalizia umra. Lakini mbili, kuna hadiyul jabran. Tukaeleza hii ni fidia ya wajibu kwa sababu mtu ameacha jambo la wajibu. Mtu yoyote aliyokwenda hija alafu akaacha jambo katika mambo ya wajibu, basi uwajibu huo unazibwa na kichinjwa ambacho atachokichinja. Au amefanya dhambi miongoni mwa yale mambo ambayo yameorodheshwa kuwa ni katika madhambi kwa mtu ambaye yupo katika viwanja vya hija na amevaa ihram au amehirimia hija, akifanya jambo hilo ambalo limekatazwa, basi sehemu hiyo inazibwa na dhambi hiyo inafutwa kwa mtu kuchinja kichinjwa. Lakini hadi ya tatu ambayo tunaanza nayo leo ni hadi utatawu'i, ni kichinjwa cha sunna. Kichinjwa cha nini? Cha sunna. Tukisema hivi ni kichinjwa ambacho asili yake sio wajibu, bali asili yake ni kujitolea mtu mwenyewe, hakuwajibishwa, lakini ameazimia kufanya kuchinja taqarruban ila Allah, kwa ajili ya kujikurubisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Anasema wa huwa mustahabu likulli hajin hadi tatawu'i, kichinjwa hiki ambacho ni cha kujitolea ni sunna likulli hajin, kwa yoyote ambaye ni mwenye kuhiji, walikulli mu'tamirin, na ni sunna kwa yoyote ambaye amekwenda kufanya umra, atakuwa ni mwanaume, atakuwa ni mwanamke, atakuwa ni mtawala, atakuwa ni mtawaliwa, yeyote ambaye yeye ni haji au ni mu'tamiri amekwenda kufanya umra, kichinjwa hiki ya kulazimisha anaweza akachinja, iqtidaan bin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kufanya hivi ni kumwiga au ni kwa ajili ya kumwiga Mtume sala na salamu zimwendee. Faqad ahda mi'ata badanatin, Mtume alayhi salatu wasalam alichinja ngamia 100 fi hajjatil wadai, katika hija yake ya kuaga ambayo ilikuwa ni ya mwanzo na ya mwisho. Alichinja ngamia 100 ambazo ngamia hizo hazikuwa ni wajibu, lakini alifanya hivyo taqarruban ila Allahi Ta'ala. Na wewe ukifanya hivyo itakuwa ni kiigizo chema, itakuwa umemuiga ambaye ni kiigizo chema wa dini hii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa yustahabbu al-aklu minhu, na imesuniwa kula katika kichinjwa hicho ambacho umekichinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sala na salamu zimwendee, amara min kulli jazurin bibad'a, Mtume alayhi salatu wasalam aliamuru kwa kila ngamia mmoja aletewe kipande cha nyama. Fatubikhat wa akala minha, vipande hivyo vikapikwa ambavyo vimetokana na wale ngamia, akawa amekula sehemu katika hivyo vipande. Washariba min maraqiha, na akawa amekunywa mchuzi wa hizo finyango. Badha ni finyango, manake hizo finyango za nyama ambazo zilikuwa zimepikwa kutoka kwenye ngamia 100. Mtunzi wa kitabu akasema walbad'a alqit'atu min al-lahm. Bad'a ni nini? Ni kipande cha nyama, kipande cha nyama. Unapoteremka chini nambari ya pili, hadithi hiyo ni hadithi imetolewa na Imam Muslim kwa nambari 1218. Hadithi hii lianna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam amara min kulli jazurin bibad'atin fatubikhati wa akala minha wa shariba min marqiha. Hadithi hiyo imetolewa na nani? Na Imam Muslim kwa namba hiyo tulioitaja. Wayajuzu lighairi almuhrim, inafaa kwa yule ambaye hakuhirimia hija, yeye si mwenye kuhiji na wala si mwenye kufanya umra, hayuma kabisa. An yab'atha hadaya ila Makkata, inajuzu kwa yule ambaye hakuhirimia hija wala umra apeleke vichinjwa ila Makkata, avipeleke wapi? Makka. Litudhbaha biha, lengo na shabaha la kupeleka vichinjwa hivyo wanyama hao Makka, vichinjwa hivyo vichinjwe maeneo hayo matukufu. Taqarruban ila Allah ta'ala, afanya hivi kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah. Wala yahrumu alayhi shay'un mimma yahrumu ala almuhrim, na wala si haramu kwake yale ambayo ni haramu kufanywa na yule ambaye amevaa ihramu au amehirimia kuhiji au kufanya umra. Kuna mambo ambayo alihirimia kuhiji au amehirimia umra ni haramu kwake huyu aliyejitolea.
Kupeleka vichinjwa huko vikachinjwe kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah, yale ambayo ni haramu kwa mtu ambaye ni haj au ni mwenye kufanya umra, kwake si haramu. Naeleweka vizuri? Amepeleka vichinjwa kule, si haramu yeye kuchumbia kwa sababu yeye sio haji, na wala sio haramu kwake kuoa kwa sababu yeye sio nani? Sio haji, na wala sio haramu kwake kufanya tendo la ndoa na mkewe wa halali kwa sababu yeye sio haji. Yote ambayo unajua kuwa ni haramu maalum kwa ajili ya yule ambaye amekwenda kuhiji, aliyepeleka vichinjwa na yeye sio haji wala sio mwenye kufanya umra, yale ambayo ni haramu kwa mwenye kuhirimia hija na umra kwake siyo haramu. Nambari ya nne, hadiyun nadhri, ni kichinjwa cha nadhiri. Kichinjwa cha nadhiri. Wa huwa ma yandhuruhu alhaju, na maana ya hiki ni maana ya hadiyun nadhri ni kichinjwa ambacho amekitia nadhiri aliyokwenda, amekitilia nadhiri aliyokwenda kuhiji. Taqarruban ila Allah, alitia nadhiri atachinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa nani? Kwa Allah. Inda albaiti alharam, kichinjwe kwenye nyumba tukufu ya Makka. Akitia nadhiri ya namna hiyo, hiyo nadhiri lazima itekeleze. Wayajibu alwafa'u bihadha an-nadhri, na ni wajibu kutekeleza nadhiri hii, kutimiza ahadi, kutimiza nadhiri hii. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah aliposema katika suratul Hajj aya ya 29, thumma liyaqdu tafathahum, kisha waondoe uchafu wao, waliyufu nudhurahum, na watekeleze nadhiri zao au watimize nadhiri zao, kisha waondoe uchafu wao. Wanazuoni wakasema uchafu unaokusudiwa hapa ni kuwa mtu akiwa ameenda kuhiji amekatazwa asinyoe nywele na asichukue sehemu nywele za sehemu yake ya siri, asikate kucha. Kazuiliwa vitu vya namna hiyo, kazuiliwa asikate nywele, naeleweka vizuri, wala asichukue nywele za aina yoyote kutoka kwenye kiwiliwili chake. Sasa anasema thumma liyaqdu tafathahum, kisha waondoe uchafu wao. Umenielewa vizuri? Ndio ile kuna hiyo siku kuna kukata kucha, kuna kufanya, kuna kunyoa kipara au kupunguza nywele, ndiyo maana thumma liyaqdu. Naeleweka vizuri? Waliyufu nudhurahum, mahalu shahid tunapataka sisi, na watimize nadhiri zao. Kwa hiyo kutimiza nadhiri ni wajibu. Na hii nadhiri ni vipi? Ni mtu amesema insha Allah, mimi Allah akinijalia kufanyiwa kadhaa, nitapeleka ng'ombe watatu wachinjwe yaumun nahar, siku ile ya Eidul Adha, siku ya kuchinja, wachinjwe. Lakini wachinjwe wapi? Wachinjwe fil haramil makki. Mmenielewa vizuri? Maeneo matukufu ya Makkatul Mukarrama. Nataka chinjwe hapo wakati wa mahujaji bado wangali hapo. Hiyo nini hiyo? Nadhiri. Ndio anasema thumma liyaqdu tafathahum waliyufu nudhurahum, nadhiri ambazo wametia na ahadi ambazo wamemwahidi Allah, ikifikia wakati huo basi wazitekeleze nadhiri hizo. Kumbe wenye kuchinja sio mahujaji peke yake, hata wale ambao sio mahujaji wanachinja. Nadhiri Inaweza ikawa imetolewa nadhiri, mtu ameweka nadhiri akiwa yeye ndiyo mwenye kuhiji, kwa mimi Allah akinijalia kwenda kuhiji nitachinja mbuzi kadhaa, nitachinja ngamia mmoja, nitachinja mbuzi mmoja, ng'ombe mmoja, ng'ombe saba. Yeye mwenyewe ni haji, lakini yeye mwenyewe ni nani? Ndiyo mtia nadhiri. Lakini mtu mwingine ambaye sio haji anaweza kuwa ametia nadhiri na nadhiri hiyo anaitekeleza, ni wajibu kuitekeleza kama katika hali ya kawaida ni wajibu vile vile. Wala yajuzu al-aklu min hadha al-hadi, kichinjwa hiki ambacho kinatolewa kwa ajili ya nadhir haifai kula sehemu katika nyama yake. Hii ni tofauti na nini? Ni tofauti na kichinjwa kilichochinjwa kwa ajili ya kwa ajili ya kujikurubisha, unakula na wewe. Lakini ya nadhir kwako si sawa sawa na wala haifai wewe kula sehemu katika hicho ambacho umekitilia nadhiri. Kisha akasema hivi, waqtu dhabhi alhadi, wakati wa kuchinja vichinjwa au kichinjwa ambacho tumekiita hadi, wakati gani ambao unafaa? Je, mtu ajichinjia tu? Hadi tamattu'i wal qirani yabda'u waqtuhu min ba'di salati al-Eid yawm an-nahri, kichinjwa cha hija ambayo ni ya kuanza na umra na kumaliza na hija, au kichinjwa cha hija ya kuanza na hija kisha umalizie umra, yabda'u waqtuhu, wakati wake unaanza min ba'di salati al-Eid, baada ya kuswaliwa sala ya Eid, yauma an-nahri, hiyo siku ya nini? Hiyo siku ya kuchinja. Muda wake unakwenda ila akhiri ayami tashriq, muda wake unakwenda mpaka siku ya mwisho katika masiku ya kula na nini na kunywa. Jamani, tunaelewana? Kwa hiyo huyu ana siku ngapi? Ana siku tatu na nusu. Ana siku ngapi? Tatu. Au nimekosea mimi? Tarehe ngapi? Tarehe 10, tarehe 11, tarehe 12 na tarehe 13. Ana siku, hana siku nne hazikamiliki. Au mimi nimekosea kuhesabu? Tarehe 10 moja ni sawa sawa, tarehe 10 moja, 11, 12 na 13. Ni nne. Ya 13 inaisha 13. Kwa hiyo haijaisha, haijakamilika siku. Kwani siku na masaa mangapi? 24. Kwa hiyo tukiishia saa 12 mfano huko kwetu, kuanzia saa 1 mpaka saa 12, maana yake ikiingia magharibi hauruhusiwi tena kufanyaje? Kuchinja. Inakuwa siku imetimia? Haijatimia. Haya, twende hapa. Kwa hiyo dhabhul hadi, yoyote ambaye anadaiwa kuchinja kichinjwa chochote ambacho kimeitwa hadi, maana yake hesabu wewe huku hadi utamattu wal qiran, hesabu wakati wake unaanza baada ya Idi mpaka siku ya mwisho katika masiku ya kula na nini na kunywa. Unaondoa kinachokuja. Amma dhabhu fidyatil adha, ama kuchinja kwa kufidia udhia, sawa, walabsi, na kufidia kuvaa, Umetakiwa uvae ihramu afu ulivua ihramu ukavaa suruali. Kosa sio kosa? Kosa. Ukichinja kichinjwa chako kinaitwa fidiyatul labsi. Ni fidia ya nini? Ya kufidia mahali ambapo wewe ulikwenda ukavaa nguo za kawaida na ulikuwa hutakiwi kuvaa nguo hizo. Fahina fi'luhu, anasema kichinjwa hiki ni wakati ule ule umefanya kosa. Wakati ule ule umefanya kosa ndio wakati wa kufanyaje? Wa kuchinja kichinjwa hicho. Adha, umekwenda kuhiji ukapata shida, kichwa chako kinatoa mapele, kinatoa upele, toa damu kabisa. Maana yake salama yako ni kunyoa nywele. Umenielewa? Kwa hiyo ukiondoa nywele zako tayari wewe una fidiyatul adha. Unatakiwa ufanyeje? Kuchinja kwake kunaanza wakati huo huo ulipofanya kitu ambacho hukutakiwa ukifanya kwa sababu wakati wake haujafika. Kwa hiyo inawezekana kabisa ikawa wewe kosa umelifanya kabla ya siku hii ya Idi na ukatoa kichinjo chako wakati huo huo. Inawezekana uliingia haram, sawa, ukiwa hauna ihram, ukakumbushwa wakati wa kufanya au ukaelimishwa wakati wa kufanya ni wakati ule ule ulipotenda lile kosa la kuvaa nguo za kawaida, na ili hali wakati huo ulikuwa hautakiwi kuvaa nguo hizo za kawaida. Wakadhalika alfidyatu alwajiba litarki wajibin, vile vile fidia, kichinjwa cha fidia ambayo fidia yenyewe ni fidia ya wajibu, litarki wajibin, kwa kuwa umeacha jambo la nini? La wajibu. Umeacha kufanya jambo la wajibu katika mambo ambayo ni wajibatul hajj. Wakati ule ule ulipokuwa umekosa kufanya ile jambo, huo huo wakati ndio wakati wako wa mwanzo wa unatakiwa kuchinja kichinjwa hicho. Mnaziba kabisa. Wa amma al-ihsaru wa amma damu al-ihsar fa inda wujudi sababihi, ama kumwaga damu kwa sababu ya kuzingirwa, utaka kuingia kufanya, utaka kuvaa ihramu, uhirimie hija, wakati uko njiani haujafika, ukakutana majangili, ukakutana watu hawakuzuia, hukuwa na uwezo wa kufanya ibada ya hija mwanzo. Kwa hiyo kuna ibada kadhaa labda zimekupita, umefahamu? Kwa kuzuiliwa kufanya hija huwa kuna kichinjwa chake. Umeelewa vizuri? Kuna nini? Kuna sawa sawa utafaulu kuingia hija au hautofaulu kabisa. Utaishia hapo hapo, utarudi na kurudi nyumbani. Wewe unadaiwa nini? Kichinjwa cha hadi. Fa inda wujudi sababihi, anasema kuchinja kwa ajili ya kuzuiwa kuingia mji wa Maka kufanya hija, kichinjwa hicho kinachinjwa wakati imepatikana sababu yake. Imepatikana nini? Sababu yake. Hata kama itakuwa tarehe ile ya kufanya hija haijafika, ndio ulikuwa uko njiani waelekea wewe, kesho ndio hija, ukazuiliwa leo, basi ukizuiliwa leo na ukaachiwa leo, fa inda wujudi sababihi, wakati huo huo ndio wakati wa kuchinja kichinjwa cha kufanyaje, cha kuzuiliwa kuingia viwanja vitukufu vya Makkatul Mukarrama. Wa huwa shatun, na kichinjwa chenyewe kwa mtu aliozuiliwa ni mbuzi au sab'u badana au ngamia saba au sab'u baqara au ng'ombe saba. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah aliyetukuka, fa in uhsirtum, amesema katika Qur'an ndani ya Suratul Baqara aya 190 Fa in uhsirtum, na iwapo mtazingirwa, famastaysara min alhadi, basi kichinjwe kichinjwa ambacho kitakuwa ni wepesi kwa yule aliyezuiliwa. Hii ni sehemu ya kwanza katika wakati tunasema hii ni waktu dhabil hadi, wakati wa kuchinja kichinjwa. Hapa kuna maelezo hapa ya wanawazuoni. Wanawazuoni wanasema hivi: annahu la yudhbahu damu almut'ati illa fi alwaqti alladhi tudhbahu fihi aladahi. Mambo yalivyo, hakuchinjwi vichinjwa vya mtu aliyohiji hija ya tamattu ila kwa wakati ambao huchinjwa vichinjwa vile vya watu ambao hawakuhiji. Wasasema wa huwa yaumul idi, na vichinjwa hivyo vinatakiwa kuchinjwa siku ya Idi, wa thalathatu ayami ba'da al-Eid, na siku tatu baada ya Idi. Yajuzu taqdimu adh-dhabhi ba'da al-ihram bil-umra. Baadhi ya wanazuoni wanaona hivi, unaweza ukapambana na kauli hii usije ukashtuka. Baadhi ya wanazuoni wanaona inafaa kutanguliza kuchinja baada ya mtu kuvaa ihramu tu, baada ya kuhirimia peke yake. Yaani umeingia hija, haujatekeleza vitendo vya hija, ukaanza na kuchinja. Baadhi ya wanazuoni wanaona hivyo. Hii inataja kwa faida, kwa sababu unaweza kukutana nayo ukasema hakuna kitu cha namna hiyo. Cha namna hiyo kipo, baadhi ya wanazuoni wameeleza namna hiyo. Mtu ameenda kwa ajili ya kufanya ibada ya umra au kufanya ibada ya nini, ya hija, akaanza kuchinja kabla ya kufanya ibada yenyewe. Fayudhbahu alhadiyu walau qabla alkhuruji ila Mina lilhajj, ikawa yaruhusiwa yeye kuchinja hata kama hajatoka na kwenda viwanja vya Mina kwa ajili ya hija. Lianna siyama liman lam yajid alhadi, kigezo hicho cha wanawazuoni waliosema hivyo ni kwa kuwa kufunga kwa mtu ambaye hakupata kichinjwa, yajuzu an yakuna qabla alkhuruj ila yaumi ila alhajj. Anasema inajuzu mtu kufunga kabla hajatoka na kwenda kuhiji, ma annahu badal, pamoja na kwamba jambo hilo ni badala, lakini imejuzu kulitanguliza. Fa in jaza fil badal fal aslu min babi aula, ikiwa la badala litakuwa limejuzu na limefaa, basi la asili ndiyo kabisa. Muhammad Saleh ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akasema, wasahihu, na lililo sahihi, annahu, ni kwamba yushtaratu zaman, ni sharti wakati wa kuchinja ni sharti katika kusiki kuchinjwa. Wa anna hadiya tamattu'i la budda an yakuna fi ayami dhabhi, vichinjwa vinavyochinjwa kwa ajili ya hija ya tamattu'i ni lazima vichinjwe kwenye masiku ya kuchinja, yaumul Eid, siku ya Idi, wa thalathati ayami ba'dahu, na siku tatu baada yake. Wadalilu ala hadha, na dalili ya jambo hili, Muhammad Salih ibn Uthaymeen anasema annahu law jaza, ni kwamba lau ingejuzu mtu kutanguliza, an yuqaddima dhabha alhadi, ingejuzu mtu kutanguliza kichinjwa chake ala yaumi al-Eid, akakichinja kabla ya siku ya Idi, ingelikuwa jambo hilo lafaa na la juzu, la faalahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, mtume angelikuwa ni kiigizo chema kwetu, angelifanya hilo kwa sababu hakuna alomzuia na alikuwa vichinjwa anavyo.
Walakinahu qal, lakini yeye alisema la ahil hatta anhura. Mtume alayhi salatu wasalam alisema mimi sitohalalika ila baada ya kuwa nimechinja. Wala nahra, na namna ambavyo wanawazuoni wanaofahamu wanasema haifai kuchinja illa yaumil Eid, ila kuanzia siku ya Eid. Kwa hiyo hakuna, haijuzu mtu kuchinja kabla ya nini? Kabla ya siku ambayo imeainishwa kuwa mtu yafaa kwake kuchinja. Makanu dhabh, sehemu ya nini? Ya kuchinja. Je, mtu anaweza kwenda kuhiji alafu akimaliza kuhiji anakuja kuchinja kwao? Umeelewa? Je, mtu anaweza kuwa pale kaenda kuhiji akaamua vichinjo vyake vipelekwe mahali ambapo kuna balaa la njaa wakachinje huko? Yuko kule akasema naomba vichinjo vyangu hivi ngamia 50 pelekeni Gaza, pelekeni Palestine. Vichinjwa hivi mimi hapana, tavipeleka kijiji fulani katika vijiji vya kwetu. Yafaa? Nasema makanu dhabh. Mwanazuoni huyu anasema makanu dhabhi hadiyu tamattu wal qiran, kichinjwa cha hija ya tamattu'i na kichinjwa cha hija ya qiran. As-sunnatu, mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammadun alayhi salatu wasalam, an yadhbahu bimina, avichinje wapi? Mina. Hapo ndo mahali pa kuchinja. Wa in dhabahahu fi ayi juz'in, na kama atachinja sehemu yoyote min ajza'il haram jaz, na kama atachinja mahali popote sehemu yoyote katika sehemu za maeneo matukufu ya Maka atakuwa amepata. Atakuwa amefanyaje? Itajuzu. Mwanzo ni Mina, lakini kama hautochinja Mina, lakini maeneo yale yale matukufu wewe utakuwa umepatia kwako yafaa. Wakadhalika fidyatu tarkil wajibi, vile vile fidia, kichinjwa cha fidia kwa mtu kuacha jambo la wajibu katika mambo ya wajibu kwa mtu mwenye kuhiji. Wa fi'li almahdhur, na vile vile fidia inayotolewa kwa mtu kufanya jambo liloharamishwa kufanywa na mtu ambaye ni haji au ni mwenye kufanya umra. Anasema hivi, fala tudhbahu illa fil haram, kichinjwa ambacho kinachinjwa kwa ajili ya mtu kuacha jambo la wajibu, au kichinjwa kinachochinjwa kwa mtu kufanya jambo la haram, anasema kichinjwa hicho hakichinjwi ila kinachinjwa haram yenyewe na sio nje. Ada hadi al-ihsar, na hii ni kuachilia mbali kichinjwa kinachochinjwa kwa mtu kuwa amezingirwa. Tumeeleza hapa, mtu akizingirwa hata kuingia maeneo matakatifu ya Maka kwa ajili ya hija alafu akazuiwa, basi ni wakati ule aliozuiwa ndio unaofaa kwake kufanyaje? Kuchinja. Kwa hiyo hii ni mbali na aliozingirwa akazuiwa, kichinjwa chake anakichinjwa mahali alipo. Na naeleweka vizuri? Mahali alipo. Ndio anasema ada hadi al-ihsan, isipokuwa kichinjwa cha mtu aliozingirwa na kuzuiwa. Fayadhbahuhu fi mawdhihi, hicho kichinjwa atakichinjwa mahali alipozuiwa. Amma siyamu, ama kufunga, fayujzi'u fi kulli makan, jambo la kufunga linafaa kwake sehemu yoyote ile. Wal mustahabbu An yasuma thalathata ayamin fil hajj, na lililosuniwa ni mtu kuchinja siku kufunga siku tatu fil hajj akiwa maeneo ya hija, wa sab'atin, na kufunga siku saba idha raja ila ahlihi, pindi anapokuwa amerudi kwa watu wake wa nyumbani. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah aliposema, fa idha amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajj, mkipata amani basi yeyote ambaye atafanya hija ya tamattu'i kwa kuanza na umra, mona faman tamatta'a bil umra, atakayestarehe akapumzika kwa kufanya umra, ila alhajj, kisha baadaye akaingia hija, famastaysara min alhadi, basi achinje kichinjwa ambacho kitakuwa ni wepesi kwake kuchinja, mbuzi au kondoo au nini au ng'ombe au ngamia. Faman lam yajid, kwa yule ambaye hakupata kichinjwa hicho au haikuwa wepesi kupata kichinjwa, fasiyamu thalathati ayamin fil haji, basi anaelekezwa na Mola wake kufunga siku tatu akiwa katika viwanja vya hija, wa sab'atin idha raja'tum, na kukamilisha siku saba mnapokuwa mmerejea kwenu kwa wana familia yenu. Tilka asharatun kamila, hiyo ni idadi ya 10 iliyokamilika kwa mtu ambaye amekosa kichinjwa. Naeleweka? Maneno haya yanaashiria kufunga siku saba, kufunga siku tatu ukiwa maeneo ya hija, na kukamilisha siku saba ukiwa nyumbani. Kufanya hivyo, amri iliyokuja ni amrun mahmulun ala alistihbabi, ni amri ambayo imebeba maana ya kuwa jambo hilo ni jambo la sunna. Kwa maana unaweza ukafunga siku zote saba ukiwa katika viwanja vya hija, unaweza ukafunga siku zote 10 ukiwa katika viwanja vya hija, unaweza ukafunga siku zote 10 ukiwa umesharudi nyumbani, na unaweza ukagawa siku tatu hija na saba baada ya kurudi nyumbani. Naeleweka vizuri? Tunaelewana? Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika akielezea sehemu ya kuchinja, anasema hivi: yaqulu ahlul ilmi, wanasema watu wenye elimu, yani wanazuoni, innal wajiba nahru hadi tamattu'i dakhila hududil haram, hakika jambo la wajibu ni kuchinja kichinjwa cha hija ya tamattu'i ndani ya mipaka ya haram, ndio la wajibu hilo. Sawa, kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma mahalluha ila baitil atiq, kisha mahali pa vichinjwa ni kwenye nyumba tukufu. Akasema wali anna nabiyya, na hivi alazimishwa mtu kuchinja vichinjwa hivi ambavyo ni lazima kuwekwa kuchinjwa maeneo matukufu ya hija, lianna nabiyya, kwa sababu mtume alayhi salatu wasalam nahara, alichinja hadiyahu, kichinjwa chake fi Mina. Alichinja wapi? Alichinja maeneo ya Mina. Waqal, na akasema baada ya kuchinja, litakhudhu manasikakum, litakhudhu manasikakum, nimechinja maeneo haya ili mchukue maeneo yenu Ya kufanya ibada ya hija. Kwa kuwa Mtume alifanya hivi na alichinja mahali hapo, na sisi tunatakiwa tusiende kinyume, tusiende nje ya mipaka ya haram. Jamaa, tunaelewa na? Waqala rahimahullah, adhana hadhithi ikawa ni wajibu damu hii imwagwe sehemu ya ibada yake, wa huwa alharam, na sehemu yenyewe ni maeneo matukufu ya Makkatul Mukarrama ya kufanyia ibada ya hija. Wa ala hadha, kwa dalili hii na hoja hii, faman nahara kharija alharam, yeyote ambaye atakayechinja vichinjwa hivi vya hadi ambavyo vimewekewa sehemu yake maalumu kuchinjwa, atakayechinja nje ya haram, lam yujziuhu, itakuwa kuchinja kwake hakujatosheleza. Lam yujziuhu alhadi, kichinjwa chake hakitokuwa kimemtosheleza kuweza kutekeleza wajibu. Watalzamuhu i'adatuhu, itamlazimu akiwa amechinja nje ya haram arudie kuchinja tena akifika haram. Naeleweka vizuri? Mtu amechinja nje, itamlazimu akiingia haram achinje tena, kwa sababu ni ibadatun sawa tatatallabu wa tujibu makanan muayyana, ni ibada ambayo inalazimisha ifanyike sehemu maalum. Tukamilishe kama muda utaturuhusu hapo, ili tukija tuje na mlango mwingine. Wayustahabu an yadhbaha alhaju binafsihi, ni sunna yule mwenye kuhiji achinje yeye mwenyewe, yustahabu. Wa in anaba ghayrahu fala ba'sa bidhalik, na kama atamuweka mtu mwingine achinje niaba yake au badala yake, fala ba'sa bidhalika, hakuna tabu kufanya hivi. Wa yustahabu an yaqula inda dhabhi, na ni sunna aseme wakati anachinja bismillah, kwa jina la Allah, Allahumma hadha minka walak. Ama aseme ya Allah, kichinjwa hiki kimetoka kwako na nakichinja kwa ajili yako. Umeelewa? Hadha minka walaka, kichinjwa hiki ni kichinjwa kimetoka kwako na nakichinja kwa ajili yako ewe Allah. Ni sunna kusema maneno haya. Kama maneno haya huyajui alafu kachinja, kichinjwa kinakubalika au la? Kichinjwa kinakubalika kwa sababu haya maneno ni ya sunna. Haya maneno nini? Ni sunna. Kwa hiyo ukiyasema ni bora zaidi umefata sunna ya Mtume Muhammadun alayhi salatu wasalam, na ukiacha itakuwa imetosha wewe kuwa ulisema bismillah Allahu akbar. Amma shurutul hadi, ama masharti ya kichinjwa, fahiya shurutul udhiya nafsi, fahiya shurutul udhiyati nafsuha, ni yale yale masharti ya vichinjwa vya udhiya, vile ambavyo sisi tunaambiwa kuna masharti. Nataka umedhamiria wewe bana, insha Allah safari mimi nitachinja, ushajiweka tayari tarehe 10 nitafanyaje? Nitachinja. Umekatazwa usifanye kadhaa, usifanye kadhaa, usikate nywele, usipunguze nywele, wala usitoe nywele, usikate kucha, usikate, usiondoe nywele za sehemu yako ya siri, usikate chochote katika nini, katika mwili wako, usiondoe nywele yoyote katika mwili wako, wala masharubu usiondoe, Wala usiyapunguze. Na kama wewe unafanya haramu ya kuondoa ndevu, sawa, haramu mara mbili hizo zimekuganda. Umeelewa? Watu wanafanyaga haramu kwa kuondoa ndevu. Kwa kuondoa ndevu wanafanya haramu. Wakati wanataka kufanya nini, kuchinja kwa ajili ya, kwa wakati wanataka kuchinja siku ya Eid, Eidul Adha, umetia nia hiyo, haramu ya kuondoa ndevu hutakiwi kabisa. Kwa hiyo masharti ni yale yale kule, ambayo masharti yanaenda kwa mtu mwenyewe, lakini masharti pia yanaenda kwa kichinjwa, si ndio? Kuna masharti yanakwenda kwa kichinjwa. Mathalan, kichinjwa ambacho pembe zake zimeng'oka au zimekatika, zimekatwa, huyo ana nini? Ana illa. Zingatia hilo wakati unataka kuchinja pia kule. Fanyaje? Uzingatie hilo. Kwenda kuchinja kichinjwa ambacho kina chongo, ambayo chongo yenyewe inaonekana, sawa, ana ila huyo. Kwenda kumchinja mnyama ambaye anaumwa, maradhi yake yako wazi, haramu kufanya hivyo, si ndio? Haya na mengine ambayo sijayataja yanazingatiwa kuwa ni masharti kwa kichinjwa unachokusudia ukichinja. Kwa hiyo hata wewe haji, zingatia hilo. Naeleweka? Usiende ukamtafuta ng'ombe aliyokondeana akitembea na katika kiuno, ndio unakwenda kufanyaje? Kumchinja. Kiuno kimepinda, unaambiwa hapana, kichinjwa hicho hakikubaliki. Bwana nacheka. Haya, moja, an yakuna min bahimatil an'am, kichinjwa kiwe katika nini? Wanyama hoa. Na wanyama hoa ijmalan ni wanyama wa aina tatu, tafsilan ni wanyama wa aina nne, kwa ujumla ni wanyama wa aina tatu: ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Na hapa ametajaje? Ghanam. Akitaja Mwarabu ghanam huwa amemaanisha wanyama jinsia mbili, wanyama wa aina mbili, amewaingiza kwenye neno moja. Kwa hiyo hilo jina wanaitwa Waarabu ismul jam'i, jina ambalo limekusanya. Mmenielewa? Ukitaka kutofautisha umtaje mbuzi kivyake na umtaje kondoo kivyake, unatafuta jina lingine, unasema shatun. Nani huyo? Mbuzi. Unasema harufun. Nani huyo? Kondoo. Ndio hivyo. Lakini ukisema ghanam, Mwarabu anakuuliza, je, tukipata mbuzi? Umeelewa? Itafaa? Mimi na mbuzi tu. Umeelewa? Kwa sababu hilo jina linaenda kwenye nani mbili. Kwa hiyo iwe ni kwa wanyama hawa wangapi? Wa aina tatu au wa aina nne. Ukiwa ni wa aina nne utasema hivi: ibilu, bakaru, shatun, harufun. Wangapi hao? Kila mnyama umempa jina lake. Sharti la pili, an yakuna khaliyan min al-uyub tamna'u al-ijzaa, iwe awe mnyama unayekusudia kumchinja ameepukana na aibu ambazo zinazuia kufaa. Tamna'u al-ijzaa, mnyama ameepukana na aibu ambayo inazuia kufaa. Umeelewa? Inazuia kufanyaje? Kufaa. Kwa hiyo ndio hiyo mnyama amekatwa mguu, Unaenda kumtoa huyu? Hapana. Kana kwamba unafundishwa hapa, ukitaka kutoa toa kile ambacho wewe mwenyewe unakipenda. Ukiwa wewe unataka kula nyama nzuri kabisa, nyama ya mbuzi, umeamua kuchinja, utaenda kutafuta ambaye anaharisha, ana wiki nzima anahara, ndio unaenda kumtafuta, unasema huyu ana mafuta, huyu atakuwa mtamu. Unatafuta ambaye atakuwa ni mtamu. Kwa hiyo wewe ukitaka kuchinja, unataka kuwapelekea watu huko, tafuta kilicho kizuri. Unataka kuchinja kuku, unaenda kutafuta kuku ambaye anauma malaria, anataka kufa sasa. Kama utakuwa ni mfugaji wa namna hiyo, wale familia yako wataomba dua, wale wanyama wafe wafe, wewe unakufa kwa sababu huwatengenezei wewe mlo ulio mzuri. Kwa hiyo wameepukana na nini? Wameepukana na aibu. Kalmaradhi, kama vile maradhi, walawar. Nimesema al-aura, tusema chongo, walawar na chongo, walaraj na ulemavu, kwa sio walemavu wale wanyama, walhuzal na kukondeana. Kukondeana. Mwisho naomba nimalizie, tansameni ile dakika 5. An tatawafara fihi sinnu almashru'a, kuwe kumepatikana na kumetimia kwa wanyama hao au mnyama huyo umri ambao umewekwa katika sheria. Umeelewa? Umri uliowekwa katika sheria. Fal ibilu 5 sanawati, akiwa ni ngamia ni miaka mingapi? 5. Awe ni ngamia aliyotimiza miaka 5 ndio anafaa kuchinjwa. Walbaqari sanatani, akiwa ni ng'ombe hakikisha ng'ombe ana miaka mingapi? 2. Walmazi sanatun, akiwa ni mbuzi mwaka mmoja, hakikisha hivyo. Wadhanu 6 ashhurin, na akiwa kondoo awe ametimiza miezi 6. Na haya mimi nataka niweke comment. Naona makosa makubwa kabisa watu wanayafanya wakati wanataka kuchinja vichinjwa vyao kwenye Eid al-Adha. Mtu anaangalia bei kubwa, bei inakuwa ni sababu ya kwenda kutafuta mnyama ambaye hajatimiza vigezo. Anaenda kuchinja mbuzi, ukimwangalia mbuzi mtoto kabisa wa miezi 6 ndio anaenda kumchinja. Hii ibada unakuwa hujaipatia. Umeelewa? Unaona mbuzi mdogo tu 120,000, mimi sasa nitafanyaje? Nachinja huyu huyu. Ni afadhali uache kumchinja mnyama ambaye hajatimiza umri wa kisheria. Sawa? Wewe ni sawa sawa na yule ambaye aliamua kuchinja jogoo siku ya Idi, anachinja jogoo anasema na mimi nimechinja. Yule hajafanya ibada ya nini? Ya kuchinja, akatafuta kitoweo cha kawaida. Umeelewa? Watu wanafanya hivyo. Na wale wenye kwenda kuleta kutuuzia wengine ni Waislamu, wanaleta wanyama ambao hawatimizi umri, wanaleta sehemu za kuswalia wadogo kabisa, miezi 7, miezi 8, miezi 5 ndio kakameletwa kadogo hivi. Huyo hafai, kakosa sharti miongoni mwa masharti ya kuswihi kuwa kichinjwa cha udhuhia. Naomba niruhusu maswali mawili kama yatakuwepo, kama hayatakuwepo tashukuru.
Hii ni Annisaa TV.